Haya sasa, mambo ya jewelries. Hii ni kubwa sana. Msanii Diamond Platnumz huyu ni superstar, lakini mambo yake huwa si ya mchezo mchezo bwana. Kama hujapata nafasi ya kujua, basi wacha nikujuze ambacho kinaendelea hivi sasa. Kumekuwa kuna fununu ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wapo kwenye mahusiano, na kuna video ambazo zinaonekana wawili hao wakipeana mabusu na nini. Kwa hiyo si siri tena kwamba Diamond Platnumz na Zuchu si mtu na mpenzi wake. Kwa kile ambacho kimeonekana, ukweli hauwezi fichika bwana, kwamba saizi ni mtu na mpenzi wake. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz ameshare video ikimwonyesha Zuchu upande wa shingoni hivi na kuonyesha kiasi cha pesa ambacho cheni hiyo imeandikwa Zuchu. Nadhani unaiona hapo. Cheni hiyo bwana inauzwa dola za Kimarekani 40,000, ni sawasawa na Tanzania shillings milioni 94, yani kasoro milioni 6 tu hapo iwe milioni 100. Kwa hiyo cheni hiyo usichukulie poa bwana. Unajua tena mambo ya jewelries ni noma kweli kweli, na wauzaji wa cheni hizi wapo huko South Africa. Hawa jamaa wanauza kweli kweli na wanawauzia mastaa sana sana kutokea Afrika, lakini pia nje ya Afrika. Ukipita kwenye ukurasa wao na Diamond amewatagi hapo, utaona jinsi gani ambavyo wanauza vitu vyao kwa mastaa wakubwa ulimwenguni. Sasa Ice Jewelries bwana ndo wamemuuzia Diamond cheni hiyo ambayo ameivaa Zuchu, na tunafahamu huyu hao wamekuwa wakinunuliana vitu. Sasa huenda Diamond Platnumz ndo kanunua cheni hii kwa shilingi za Kitanzania milioni 94, ni sawa na dola 40,000. Ni pesa nyingi sana ukichukulia poa, lakini kuna mtu anaweza nunua nyumba kwa pesa hiyo, na ni nyumba kali, na ukienda mkoani mkoani bwana unaweza ukajenga gorofa kabisa. Huyo ndio Diamond Platnumz. Hebu niachie comment yako hapo, utakometisha msasa kisasa zaidi.